Confidence in you, Jesus. I've got confidence in you. Anytime and any day, I've got confidence in you.
Tunazungumza kwa habari ya fikra. Hatujamaliza bado. Tuko kwenye tohara ya fikra. Kuna kundi nililitaja nikasema nimesikia nitaomba pale mwishoni. Kwa hiyo leo tutaomba pale mwishoni. Lakini niende kwa haraka kidogo. Ni saa 6:40. Tumekuwa na mfululizo wa mafundisho kuhusu fikra.
Ni mkusanyiko wa mawazo au taarifa anazoziamini mtu ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naanza somo nilisema mazingira yanahubiri, wazazi wanakuhubiria, mume anakuhubiria, mke anakuhubiria, watoto. Yaani hali halisi inakuhubiria, dunia inahubiri. Chochote, taarifa zote zinazoingia ndani mimi naziita mahubiri. Amen. Sasa katika hizo taarifa nyingi, fikra zako tunazitambuaje? Ni mkusanyiko sasa wa yale mawazo au taarifa unazoziamini, hizo ndio fikra. Haleluya. Haleluya. Si nilikuwa narudia, nilitegemea mngekuwa mnaniitikia wote, na mbona mmepotea? Haleluya. Kwa hiyo nikasema fikra inakuwa msimamo wako, hizo ndio fikra zako.
Kuwa
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu tulisoma siku ile kwenye kitabu cha Marko 7:15 mpaka 23, akasema si kile kimwingiacho kimtiacho mtu unajisi, bali ni kile kimtokacho, kwa sababu kiingiacho hakishuki moyoni, moyoni mwake.
kwa sababu hakiingii
Yesu Bwana alikuwa anaongea vitu vigumu sana. Hiyo statement tu mimi nilipata fundisho hapa.
vile vinavyoshuka moyoni.
Nini kiko moyoni mwako? Unajua wakati nasema maneno haya, yumkini kumbuka maishani mwako wakati unakuwa, yumkini kuna mtu aliwahi, wewe hutafanikiwa.
Macho chini,
Au wakati mwingine ukikaa lile neno linakuja, huta nini? Authority, hata mamlaka ya kutamka juu ya maisha yangu zaidi ya Yesu. Na Yesu ameanza kutamkia kwenye neno lake. Hilo ndio nimeshika la kwanza kabla ya vingine vyote. Labda yumkini kama ulikosea ni yale unayoamini, yale uliyochukua kuwa ya kwako.
kwa sababu zako
Tulisoma kwenye Mithali 23:7a inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Moyoni mwako unaona nini? If you ask me, naona nini? Mi moyoni mwangu najiona ni mwana wa Mungu anayependwa na Mungu kuliko maelezo. Yaani serikali ya mbinguni iko hapa, yaani ninayo. Mi sio shuka Bwana kwa uweza na nguvu. Sijui, nadhani itabidi tumwambie anyway, ile tutafute neno zuri, mwambie tu Bwana dhihirika labda.
alikuwa anadhihirika kwa namna namna tu, alikuwa hajaanza kukaa ndani ya watu.
Alikuwa anasema na watu maalum tu, manabii, makuhani ndio walikuwa wanamsikia. Saa hizi wote tulioamini ni ukuhani wa kifalme. Yaani wewe uliyeamini, Biblia inaniambia kuhani yule mtu ambaye ana kibali cha kupeleka mambo ya watu kwa Mungu. Wewe ni mwakilishi wa watu wengine kwa Mungu. Sasa kwa nini nadili na fikra zenu? Kwa sababu fikra zenu zinakueleza wewe ni maskini muombaji ambaye huna mbele wala huna nyuma, ukoo wako haujulikani na utakufa maskini. Ndio maana bidi tudili na fikra. Neno la Mungu linasema sisi ni ukuhani mteule. Wewe unasema ni maskini wa mwisho niliyeishiwa, sina mbele wala sina nyuma. Unajua ni matusi kwa Mungu. Wewe unasemaje huna mbele wala nyuma? Yaani Mungu alikuumba wewe huna mbele wala huna nyuma. Unajua wewe tunakufuru. How dare you? Unasema mimi sina mbele wala nyuma, sioni nakoelekea, eti kisa umekosa kodi. Na wale waliokula ada, shule zimefunguliwa, waliokula ada wewe. Wale waliokula ada pressure imewaka kwa sababu tu ya kukosa ada. Mimi sina mbele, sina nyuma, watoto wangu si watakuwa wanani, wataisha tu kuajiriwa. Wewe wacha mambo ya ajabu, kapito kadogo kasikufanya ukaharibikiwa. Fikra zinapita nyingi. Inapopita fikra ya shida, jamani ada hamna, lakini Bwana aliyenitetea, aliyewatetea watoto wangu tangu na wazaa, atawatetea hata sasa. Sasa ile ada sasa itakuwaje? Ada tu inakufanya unamsahau na yani unasahau kama Mungu aliwahi kuwa mwema. Nampenda Daudi akasema nitayakumbuka matendo ya Bwana. Naam, nitayakumbuka maajabu yake ya kale. Haleluya. Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake. Nafsini mwako unajiona wewe ni nani? Kisa mumeo alikutelekeza, alikuacha akaondoka nyumbani, unajiona wewe ni aliyeachwa. Usikae kama aliyeachwa. Yesu hajakuacha. Mume anaweza kukuacha, wazazi wanaweza kukuacha, ndugu wanaweza kukusahau, lakini Yesu hamwachi mtu wala hamsahau. Alisema nitakuwa pamoja na ninyi hata utimilifu wa dahari.
Mtetezi wangu yu hai, unanisaidia unisaidii,
Haihusu, peleka mbali na msaada wako. Ninao msaada wa Yesu unanitosha. Nafanya tohara ya fikra kwa ajili yako, uache kuwa unawaza vitu vidhaifu. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Unapita tu duniani wala huna maana, upate usipate haihusu. Yaani wewe huna mtu anayekukumbuka. Wewe ni ua tu la kutengenezwa, unaweza ukachoma moto ukaishi. Taarifa ya tatu inasema wewe ni mwana wa Mungu, wewe uko hai, wewe ni original kutoka mbinguni.
Kwa mfano
Yaani natamani watu wanielewe, ndio maana natoa mfano hata wa namna hii. Kwa hiyo wewe unatakiwa uchague kati ya hizi taarifa. Sikiliza nikwambie. Unajua kuna watu wamefungwa na mapepo na yale mapepo hayasepi haraka, mchungaji, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya fikra zao. Walishajihesabia mimi siku zote nina pepo. Hata mkizitoa, akitoka akienda nyumbani, haya mapepo bwana bado ni nayo. Yaani anaenda na yale mapepo. Sasa haya mapepo yatakuachaje? Wewe sasa haya mapepo yangu bwana, haya madude yangu yamekuwa ya kwako tangu lini? No way. Mimi na shetani tuko ulimwengu tofauti. Sina pepo la kwangu na yenyewe mapepo yanajua. Ukisikia kamwili kama sisimka hivi unasema pepo limeniingia. Nani alikwambia linaingia? Huku anakaa Mungu Baba. Semezana za hiyo pepo
yumo yeye,
eti hata kwenye mwanga nisikia amina kwa sababu Mungu kwenye hilo kundi.
ukuta
Na mimi nasema ni kukosa akili, sema tu amina ili ubadilike.
sema katika jina la Yesu, ninazo akili, ninao fahamu, nimembeba Yesu. Kwa hiyo kwenye taarifa nyingi zinazopita,
Zinazo unachagua kukutana na watu wengi. Mimi na wageni wengi, hata ofisini tu napokea wageni wengi kweli kweli. Miongoni mwa watu wanaopokea wageni wengi pamoja na mimi, huyu kaleta document. Ndio Yesu alivyosema wakati anakabidhi kundi. Akasema hawa sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Ndio taarifa ya Yesu kwenye Yohana 17. Hiyo ndio iliyoko ndani. Nilipoipima corona nikagundua corona ni ya ulimwengu. Kwa hiyo kwa sababu mimi sio wa ulimwengu, corona hainihusu. Zinarundika mpaka leo. Uongo kweli? Haleluya. Kuna baadhi ya magonjwa wala uhitaji, unajua kuna baadhi ya magonjwa hata uhitaji si kwenda kwa, sio tu baadhi. Gonjwa lolote. Sio baadhi. Ile linaitwa kubwa na dogo, ni kubwa kwa mwanadamu, sio kwa Yesu. Unajua tu tunaomba maombi kwa level ya Yesu. Haya sijui yanatoka wapi yanatirikia. Ngoja nikazane huko kwa yanakoelekea. Tuombe maombi kwa level ya Yesu. Siku ile ya pili ya fikra niliwaambia. Unajua nini? Na lazima. Nyinyi huwa mnaomba nini kwa Mungu? Twende hapo. Mungu, mimi niko kanisani mwaka huu wa 5, hamna anayeniona. Mungu mimi kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukupa. Sio kwamba tunamconvince atupe. Yeye ni baba ambaye anajua kuwapa watoto wake mema. Haleluya. Amesema kama nyinyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu mema, mimi muje Mungu sio zaidi. Yeye anajua kutupa mema. Kwa hiyo ndio maana wengine hata tukiita kuomba hapa anasema shida yangu kubwa hivi, mchungaji anaomba kirahisi, wewe unataka niombeje? Naomba kwa level ya uwezo wa Mungu. Sio kwa level
Inategemea na size ya operation, si ndio? Operation zingine masaa mengi.
hii ya Roho Mtakatifu hapa dakika tu. Sasa ukiomba kwa Mungu, huwa unaomba kwa Mungu kwa level yake.
Sekunde.
Mwaka huu niwahi kufundisha somo inaitwa Mungu ni Mungu tu. Yaani vile alivyo tumchukulie vile alivyo. Tuendelee kujifunza. Akiweza vipi? Yaani wengine mkitoka hapa mkaanze toba. Tena sio mkitoka, anza saa hii nafundisha. Mwambie sasa Mungu nisamee, nimeomba maombi ya kijinga muda mrefu. Naomba sema Mungu badilisha moyo wangu, badilisha moyo wangu, badilisha moyo wangu. Ukitoka sasa mimi nishachoka, ndio lenyewe linajichosha. Iwe iwaje. Sasa uko unaomba nini? Kufa lini?
Mungu atendi kwa staili.
Mungu kanichosha. Kwa Mungu unaenda kuuliza habari ya kufa. Mungu alikwambia kwamba hawezi kumbadilisha. Ila tu mpaka amuue. Wewe usiombe kwa level ya matatizo yako. Umeishi na mzazi ambaye hajali, hatunzi. Baadaye anasema mimi kwa kweli babangu angekufa tu kwa sababu sioni sababu ya yeye kuwepo. Akiwepo akiwa hayupo bora tu angekufa. Hujui unachoomba. Hao watu hawapo, kama wapo ni wachache na wanao wanawaza tatata tatata mma.
Kwa nini bado ukazane baba?
Ngoja nikuambie, mimi si tunavyosema huduma itajenga mashule. Sio kwamba hata tumeshanunua hicho kiwanja cha shule. Lakini nakwambia tutanunua na tutajenga mashule. Trust me. Swala la kumeki benki kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unajua Mungu atatupa baba kwa sababu tunaamini. Sio kwa sababu benki account zetu zimejaa fedha. No. Nenda ukaangalia utacheka ulale hapo.
190 tunaweza tukayafyatua ndani ya dakika moja kwa sababu tunamjua. Unajua wewe ndio unacheleweshaga uponyaji. Wewe ndio unachelewesha. Sauli aligeuzwa. Kuna mtoto ana tabia mbaya, anakutesa, anakufadhaisha. Unajua Mungu anaweza kubadilisha tabia ya mtoto wako ndani ya dakika chache. Sauli alibadilishwa ndani ya masaa mangapi? Ghafla yuko kwenye farasi kwenda kuua wana wa Mungu. Mweleka, biashara ikaishia pale.
Namjua aliye mwamba.
Haja ya fikra kubadilika ili zifanane na wana wa ufalme ndio kipisi cha leo. Kuna haja ya fikra kubadilika zifanane na mwana wa Mungu, zifanane na mwana wa ufalme wa Mungu. Kuna haja ukiyaweka kwenye ubaridi, ikishazidi ubaridi fulani yanakuwa barafu, si ndio?
Ndio kichwa cha habari cha leo.
Yanakuwa tena magumu, maji kabisa. Lakini ukiweka kwenye hali ya nyuzi joto ya kawaida yanakuwa kimiminika. Unaweza ukayanywa, unaweza ukanywa barafu.
Maana kuna mafundisho siku hizi yanapinga zaka, wakafirie mbali na shetani wao, ama Bwana wasaidie wabadilike. Two things. Kama wako tayari kubadilika wakabadilike, la wako tayari Bwana tuharibie kanisa la Mungu. Na ukienda mahali wakufundishi kutoa zaka wanakuua. Na ana shida na shilingi yako. Nafikiri unamweka mjini nani hapa? Yesu anaweka watu mjini, not you. Na unafikiri Mungu anashukaga kula? No. Anakula mtumishi. Leo na siliba kabisa wazi. Unafikiri ale nani? Baba, mimi nikikupa zaka yangu nakupa na unakula na nafurahia kula yako. Hata kama utaamua kumtoa tu huyu mama kwenda naye bichi, safi. Mnapofurahia mimi nabarikiwa. Mwingine anatoa sadaka. Sadaka maana yake ukiacha unaiacha madhabahu, unaenda kukaa kwenye kiti chako, haikuhusu tena baada ya pale. Mwingine anafuatilia moyo, unafuatilia ile sadaka. Amefanyia nini mchungaji? Kaja na kiatu kipya, ni ile sadaka yangu. Huna adabu wewe. Maana yake ulipotoa ulitoa kwa Bwana. Sasa Mungu unamhoji anatumiaje? Umeona unavyokosa adabu? Katubu wewe, usije ukapata ukoma kama wakina Miriam. Mimi tu simuelewi mchungaji. Mimi hata simuelewi. Nataka umuelewe vipi? Hukumuita. Huwezi ukamuelewa ukammaliza. Hata mimi ukitaka kunielewa hutaweza. Kabisa nikuhakikishie, wala usihangaike kujifunze.
Utachoka. Tafuta kumuelewa Yesu, chukua ya kukusaidia. Mimi sielewi mchungaji anakuwaje na kitambi? Yule atakuwa hafungi wala haombi. Hapa natema cheche za Yesu ama sio? Wewe kule kwangu kwenye maisha yangu ya sirini umefikaje? Uliniita. Najua hiki kizazi lazima fikra zina shida. Haiwezekani mchungaji mnene hivi na sipungue kwa sababu ni mwili wa asili tu. Nitajitahidi tahidi tu angalau kupungua kiasi. Lakini wingu la Roho Mtakatifu litaendelea kuwepo. Bwana ataendelea kutenda. Kwani kitambi kinaondoa upako? Tangu umenijua uliwahi kuona hakipo? Roho Mtakatifu yupo hayupo? Anatenda hatendi? Shika adabu yako. Nilikuwa kwenye kanuni. Kanuni nasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha, muone kama sitafungua madirisha. Nisikilize kwa makini. Kuna watu ili neno na hii injili inawafungulia fursa. Unaweza ukamshangaa mtu anapata kitu fulani, ghafla baadaye amepata kitu kingine, baadaye anasema amepata kitu kingine. Wasio na akili wanasema Freemason. Hivi nani aliwaambia Freemason anaweza kuliko Yesu? Unajua kwa nini mtu anaweza kapata vitu double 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 double? Kwa sababu madirisha ya mbinguni yamefunguka. Kwenye Malaki 3 ndio jibu lilipo. Wewe unakuja unasigina miguu hapa, Baba tenda. Sasa wewe utoi zaka, alafu anafanyaje? Ni kanuni, sio swala la kuomba. Shida zetu baba. Baba una muda wa kuomba shida masaa yote haya? Unaombaga tu shida masaa yote. Baba, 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 baba. Mimi namuita huyu Mungu kwani asikii? Niite baba mara 13. Baba, baba. Huyo ni Baali. Ndio Elia alimwambia pigeni kelele labda kalala. Mungu Baali. Mungu aliumba mbingu na nchi. Baba, baba. Mimi shida siombi masaa, muulize mke wangu. Eti nina muda wa kuombea shida masaa yote haya?
Labda nimtafakari Bwana kuona uzuri wake tu. Shida, naambia Baba, ninahitaji hii. Tenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Haya tupige.
Nimemaliza. Maana wanakuwa tunapiga. Sikatai maombi ya vita, msinielewe vizuri. Kesio ukatoka hapa na dini yako mpya umetengeneza. Tunaanza kupiga haya, tunapiga. Napiga, napindua, napindua kila wanaonifuatia maadui zangu katika jina la Yesu na haribu. Tumewaharibu kwenye ulimwengu wa roho eti. Tunakubaliana? Usiwameisha eti. Si wameisha? Alafu ukitoka unakutana na kaganga ka kienyeji kanakupa mkono, habari yako, asalama, hutaki kutoa mkono. Si mshiki mia si akanizuru. Si umepiga wakaisha. Hivi kimtu tu ambacho kinaenda kuchukua dawa porini. Mimi na download kutoka mbinguni.
Na walio hai.
Kimtu tu fulani ambacho hata utanilinganisha na kichawi, si kifrimason, kiganga. Alafu unakaa unaogopa yule bwana mchawi, muone vile anafuga majini, majini si ya kwake. Nikitaka naweza nikaamuru ya mkabe yeye. Kwa sababu mimi ninayo mamlaka ya kuyaamuru. Yesu aliamuru yakaenda kwa nguruwe. Uongo kweli? Wewe unaogopaga nini? Sema mimi nimepanga nyumba moja, mwenye nyumba wangu huyu mchawi sana na hama. Hey, kabla ya kuhama mtamjua Yesu wangu.
Ila Yesu wangu kamuona.
Sio mimi ni hame eti mimi napata shida. Wewe subutu. Hata kama chuma ulete, hela yangu haipotei ndani. Nakaa kwa mganga wa kienyeji, haipotei. Eti ataingia huku ndani, atanichukulia hela, zitapotea. Yes, chuma ulete. Anachuma asipopata, si ndio? Za kwangu hazipotei. Si hela yangu nimetolea zaka. Mungu anaijua, nina mpango nayo. Mungu ndio aliyenipa. Alafu Mungu ndo ananisaidia na namna ya kuitumia. Alafu iko kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Alafu tena hapa ndo nimeamua kuchizika sana. Nimeona hamtaki. Nitanunua viti 10 mfululizo miezi 6. Kila mwezi viti 10. Nataka ni wa challenge wa injilisti. Tushindane mimi na nyinyi. Na sitaki kuona viti wazi. Kila mwezi 10 tu, wala sitaki vingi. Tushindane. Mimi kazi yangu kununua, nyinyi kazi yenu kushuhudia watu waokoke. Baba amesema usimame basi. Baba amesema anaongeza vingine 40, ni 100. Haleluya. Hela yangu Bwana anaijua, chuma ulete hawezi kuiona. Badilisha fikra. Mtindo wetu wa maisha unafuta maombi yetu. Baba nibariki, niinue, ume 5. Basi 500 ya Bwana. Mimi hapana, na shida nyingi. Mungu mwenyewe anajua. Hali sasa hivi imebana. Vyuma vimekaza, vimekazia wapi? Vimemkaza mpaka na Yesu kuleta hela nyingine. Toa ya Bwana, acha kutanguliza vyuma kukaza, na vitakukazia kweli. Si vyuma vimekaza. Juzi niwauliza vimekazia wapi? Kwa sababu Biblia inasema uhai wetu umefichwa pamoja na Yesu. Na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mbinguni. Ndio uhai wangu ulikofichwa. Unajua ndio maana siwezi kulogeka. Mara ngapi nimetangaza hapa jina langu, nikatangaza jina kabisa, nikasema mwenye upako aniloge. Ulishasikia umeniloga? Ushasikia nimeishia naitwa niagieni, niagieni. Mimi siwezi hata kuandika wosia sasa hivi, sifi leo, najua. Tunaishi kwa kusudi wa namba.
Tunaishi kwa kusudi wa
Sema huyu kaka anajiamini nini? Najiamini na Yesu namjua. Aliye mwamba, aliyeniokoa. Lazima fikra zibadilike. Sijui wangapi wanapata ujasiri. Sijui nani anajisikia ujasiri wa kuikabili kesho. Haleluya. Haleluya. Yesu ninayemjua mimi ana uwezo wa kuleta majibu ya kiuchumi. Walihitaji hela ya kutoa kodi, akaitisha hela kutoka kwenye mdomo wa samaki. Come on. Atashinda kuitisha hela ya mahitaji yako. Fikra funguka kwa jina la Yesu. Sema ujinga wa kiroho nimeukataa kwa jina la Yesu. Nimesema kuna haja ya fikra kubadilika ili zifanane na wana wa ufalme. Tusome kuna vipengele vinne kuhusu fikra kubadilika. Kipengele cha kwanza, hatua ya kwanza, tuseme hatua, labda kwa hatua ndio utanielewa. Hatua za kubadilika kwa fikra. Ili fikra zako zibadilike ufanyeje? Maana nimehubiri sana fikra zibadilike, zibadilike. Tunafanyaje? Vitu gani tufanye, vitu gani tuachane navyo? Cha kwanza, toka kwenye tabia ya asili. Hatua ya kwanza, Toka kwenye tabia ya asili. Nitakupa na maandiko. Ili fikra zibadilike, toka kwenye tabia ya asili.
Wakorintho wa kwanza 2:14 mpaka 16. Na ningepata msomaji mzuri ingenisaidia kwa sababu tuko nyuma ya wakati.
Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Nakwambia ili fikra zako zibadilike. Wakorintho wa kwanza 2:14. Ili fikra zako zibadilike, toka kwenye tabia ya asili. Biblia inatuambia mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, hawezi kuyapokea. Hata sasa hivi ninavyoongea hapa naonekana kama Lutu anacheza machoni pa wakweze. Haleluya, haleluya. Mwanadamu anayeendekeza tabia ya asili hataki kuachana nayo, hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, wala hawezi kuyafahamu.
Endelea.
Kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Hey, kwani tumeokokaje? Tulisikia neno, tukalipokea, tukaamini, si ndio? Tulipoamini tukaokoka, si ndio? Mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuwa na imani.
Neno Mungu ananiambia
Msitazame yanayoonekana, bali yale yasiyoonekana.
asili.
Ni sawa na Tomaso. Matomaso tunao wengi. Tomaso alisema moyoni mwake, mimi naomba nishike ametangaza askofu, lakini mimi jamani, mimi nishachoka.
Mie mpaka nishike mpaka
Mchungaji angejua moyo wangu asingekuwa anasema Yesu anaweza, maana sijaona Yesu anaweza. Kwa kweli mimi tu nimekuwa kuchekwa kila siku, umejaa malaumu wala huombi. Imani inataja mambo ambayo hayapo kana kwamba
kana kwamba yamekuwako.
anasema ni evidence, ni bayana ya 200 mfukoni, lakini moyoni mwangu Bwana alisema ana uwezo wa kunipa.
Ni bayana
Maisha yangu hayako defined na shilingi 200 niliyo nayo mfukoni. Maisha yangu yako defined na neno la Mungu na Yesu mwenyewe, maana ndiye aliyeniumba, sio hii 200 nilionayo. Na muamini Bwana kuliko hali halisi ya mfukoni, kwa sababu Bwana ana uwezo wa kubadilisha hali. Come on.
Kama Mungu ameweza kunilipia, nashindwa kukulipia wewe. Kuwa kidogo, kuwa.
Mwambie mwenzako kuwa. Mwambie kwa Kinyamwezi grow up. Hallelujah. Hallelujah.
Unakaa unawaza madeni, madeni, madeni saa yote.
Madeni ni nyoka wa kawaida. Yuko nyoka wa shaba. Yuko nyoka wa fikra, lazima zibadilike. Yaani mwana wa Mungu hutaki kukosa majibu.
Tena shilingi na maana amesema atakuagizia malaika wakulinde. Sasa usimjaribu Bwana Mungu wako. Sio shombo hii. Tit for tat. Nimempenda aliyesema shombo ya maana. Aona na njaa, geuza mawe haya yawe mkate. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kitu.
Hivi nyinyi mnakosaje majibu nyinyi? Acheni, hebu mwambie, tikiza jirani, mwambie acha ushamba wa kiroho wewe. Unajua mnakuwa washamba, mnakosaje majibu?
Sema mimi mchungaji nimeshakutana na kijana huyu, mimi kanifuatilia sana miezi 6 mfululizo, sasa karibia ya mwaka. Yaani kila siku tu ananiambia ananipenda, mimi pale kanisani hawajaniambia. So kwa hiyo hamjui Mungu. Wewe unataka uolewe naye wa nini? Unajua shimo unalokwenda. Mtoto akilia wembe. Maanake ukweli ni kwamba unakoelekea atakuangamiza tu. Yeye ni plastiki, wewe ni chuma. Yeye anasema chuma unoa chuma. Wala usinipe mfano, mbona mama fulani yuko kanisani, yeye anasali, mume wake hajaokoka, lakini anaendelea.
Fikra zako zina shida.
Ni yeye. Mwana wa ufalme unaendaje kuunganishwa na mtu ambaye sio mwana wa ufalme? Unakuja kumtega mchungaji, mnamweka mchungaji kitako. Mchungaji, mimi hapo nafanyaje sasa? Pale kanisani nani atanioa? Kwani nani alikwambia mmeo lazima yuko hapa kanisani? Yeye kama anatoka nje anakuja hapa. Shambani kwa Bwana wameisha. Mchungaji nawekwa kitako. Mchungaji hapo nafanyaje sasa? Mimi nitakwambia nenda kuchukuliwa na huyo unayetaka nenda. Fikra zako zina shida. Mimi siwezi kuwa wa yeyote. Hata mke wangu ni Mungu amenitengenezea. Mimi sio wa yeyote. Sasa mimi nilitekwa, sasa ndio hivyo.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, nawezaje kulala na mwanamke yeyote?
Tena itakuwa ni jambo hivyo. Eti unasema mimi kidume kwa sababu gani nitakaye na wake za watu watatu?
Ndiye kama Mungu atachukua mke wa mtu.
Una
Kwanza una akili, cha pili acha. La uache tena, kama labda huyu ni wao wanaonitazama online. Lakini wewe naye kuhubiria kila siku, alafu unaenda kuchukua mke wa mtu, nakwambia utanasia huko. Ili tutenge wa Yesu wa Yesu na wa duniani wa duniani.
Hatulii ndani, tunamkamata kwenye maombi. Fikra zako zina shida, hujajua. Tumia uwezo ulionao. Wewe mume anasumbua, nguo zake zote unazo ndani, kila kitu kipo pale ndani. Si tamaa yako itakuwa kwa mkeo, tamaa yake huyu baba iko kwangu.
Kamata boksa yako.
Kuanzia leo jina la Yesu ni jibu tosha. Nini wewe Yesu unazo, tumia.
Wewe unazo
Watu wanaenda kwenye limbwata, wanaume wanatulia. Yesu je, sio zaidi ya limbwata? Sasa unalalamika nini? Unamwambia shoga, mimi mume wangu simuelewi, mimi mume wangu haeleweki nini? Tulia magotini, tuliza fikra, tulia kwa Bwana. Fikra zako ingizia zile taarifa za ombeni mtapewa. Ingiza kwenye fikra zako taarifa inayosema kwamba yoyote myaombayo aminini kuwa mnayapokea, nayo itakuwa ya kwenu. Kaa na hiyo taarifa, jenga hoja. Mungu, mume wangu hawezi kuwa wa makahaba, mume wangu hawezi kuwa wa kutoka toka, namrudisha kuanzia leo. Tatizo lako na wewe hutaki, wewe mwenyewe unataka kuondoka kwenye hiyo ndoa, alafu mimi mchungaji ndo niwasaidie nini? Mwenyewe nataka kubaki, alafu tuunganishe imani sasa, tumuite kama harudi. Asiporudi na tumeunganisha imani na unataka kubaki utengeneze nyumba yako, labda kama Mungu akutuite. Hakuna aliyewahi kumwendea Bwana akabaki kama alivyo. Wewe ya kwako ni nini? Siwaelewi. Fikra tu ndio zina shida. Tunafuta mambo yetu kwa mawazo yetu.
mambo ambayo hayana faida.
Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana. Tabia ya asili lazima ibadilike. Haleluya. Haleluya. Mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea. Anasema mtu wa tabia ya asili ni yule anayetawaliwa na mavumbi, ni wa dunia, anaongozwa na hali halisi, sio neno la Mungu. Tulisoma kwenye Mhubiri 12:7 inasema nayo roho.
Biblia inakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Hao watu sio maskini kama unavyofikiri. Tunaoneaga huruma mpaka na michango watu wengi. Na hakuna kanisa halina sadaka nyingi kama hii. Mimi sijawahi kuona. Ila tu mjifunze kwa matendo, maana wazazi wenu wanajitoa sana. Sijui wanaona au mmelala na usingizi wenyewe. SACCOS kimoja, chama, ujirani mwema, kuna na kikundi cha kufa na kuzikana. Tunapeleka tupeleke hospitali, sokoni. Kwa nini kanisani kwa kuna vikapu vitatu mnalalamika? Hata nisipomaliza zile pointi zangu nne, tushughulikie tabia za asili kwanza. Watu nashangaa tu unasukuma hayasukumiki, unavuta basi, kusukuma zimekuwa shida, ngoja niwavute basi, twende kwa Yesu. Hawavutiki, ni wagumu. Kama unawavutia kamba basi na katika. Jamani, basi ngoja nikawainue kwa Bwana.
Huo ndio ukweli ulivyo.
Hey, hey, hey.
Chukua ama acha, na ukiacha utakufa maskini.
Baba, yale maombi tunayoombaga, Baba fungua milango, ni kweli. Neno linasemaje? Huwezi kuomba nje na neno la Mungu, na mimi siwezi kuhubiri nje na neno la Mungu. Maombi yako ndio maana tunakoti neno. Toa zaka. Mimi zaka nikianza kupata laki nitakuwa natoa. Sasa hizi napata 50,000 siwezi kutoa. Karabao. Neno la Mungu linasema ukiwa mwaminifu katika